Kwa mara ya kwanza kabisa miaka mingi,
Mm.
kipindi nipo East Africa Melody.
Mm.
East Africa Melody 2005 ndo nilianza East Africa Melody.
Mm.
Kwa hiyo tulikutana maeneo ya Kinondoni, lakini yeye alikuwa anajua mimi niko East Africa Melody nikiwa kama chipkizi.
Mm.
Mimi nilikuwa namsikia kwenye maredio, kwenye nini, kwa hiyo mimi ndo ambaye nilimfuata. Nikamwambia nasikia, naona vitu vyako hivi hivi, nakusikia ndo Dida, yeye ndo mimi kweli.
Mm.
Basi sasa ikawa pia ni mpenzi sana kwenda dukani kwake. Nakwenda dukani kwake nanunua vitu ambavyo navyovitaka.
Mm.
Mara nyingi sana nilikuwa nikienda nanunua cheni za English Gold,
Mm.
Mm.
viatu, sendo, nguo zilikuwa zinitoshagi kwa sababu mara nyingi alikuwa analeta nguo za portable.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo ikawa hapo tukabadilishana namba, akatokea kunipenda, nikatokea kumpenda. Basi ndo mwanzo wetu ulikuwa hapo, miaka mingi sana,
Mm.
Mm.
2005.
mpaka anakaa Mwananyamala Manjunju pale.
Mm.
Sidhani kama kuna msanii ambaye aliwahi kwenda kukaa kwa Dida au kulala kwa Dida. Sidhani, kwa sababu Dida alikuwaga ni mtu ambaye mnaonana, mnacheka, mnafurahi, mnafanyaje, lakini ile kujuana mpaka nyumbani alikuwaga hivyo vitu
Mm.
Mm.
hana. Lakini mimi nilibahatika na aliniamini na nikawa naenda. Anaweza akanipigia simu, Hanifa, mtoto yuko wapi? Namwambia yuko Kigamboni.
Mm.
Ananiambia leo njoo. Na kwenda nyumbani kwake, kipindi yuko Mwananyamala pale Manjunju.
Mm.
Na kwenda nyumbani kwake tunapiga story. Inafika muda ananiambia huu muda bwana mimi naenda zangu nyumbani. Usiondoke, kwani Nasra si yuko Kigamboni?
Mm.
Kwani una mume? Hauna mume? Hebu kaa bwana tupige story. Tunaweza tukakaa mpaka saa 8, saa 7 za usiku, saa 9 ndo tunakuja kulala pengine. Umeona? Historia ni ndefu, yani mambo ni mengi.
Mm.
Yani mambo ni mengi, nikisema niyasimulie haishi.
Okay.
Mm.